Mnamo tarehe 27 April ya mwaka 1993, ndege aina ya DHC-5 ya kikosi cha anga cha Zambia ilianguka katika bahari ya Atlantic muda mfupi baada ya kuruka kutoka Libreville, Gabon. Mtazamaji, karibu kwenye maktaba ya kale. Mimi ni Hilal Kanal. Ndege aina ya DHC-5 ya kikosi cha anga cha Zambia iliyokuwa imebeba karibu kikosi cha wachezaji wote wa timu ya soka ya taifa la Zambia ambayo ilikuwa ikielekea Senegal kwenye mchezo wa kufuzu mashindano ya kombe la dunia la FIFA dhidi ya Senegal huko Dakar ilianguka katika bahari ya Atlantic. Abiria wote 25 na wafanyakazi watano walifariki katika ajali hiyo. Ni wachezaji wawili tu ndio walionusurika na ajali hiyo, ambapo Charlie Musonda, kocha wake wa klabu ya Anderlecht ya nchini Ubelgiji, alimzuia kujiunga na timu ya taifa ya Zambia iliyokuwa ikifahamika wakati huo kwa jina la KK11, kwani alikuwa anasumbuliwa na goti. Mchezaji mwingine aliyenusurika na ajali hiyo ni nahodha wa kikosi hicho Kalusha Bwalya, ambaye alikuwa akisubiri kuitumikia timu yake ya klabu ya PSV ya nchini Uholanzi. Uchunguzi rasmi ulihitimisha kuwa rubani alikuwa amezima injini kufuatia moto uliolipuka kwenye moja ya injini za ndege hiyo. Iligundulika pia kuwa uchovu wa rubani na ndege yenyewe kutokuwa katika ubora uliostahili kwa pamoja vilichangia ajali hiyo. Safari hiyo ilipangwa kuwa na vituo vitatu vya kuongeza mafuta. Kituo cha kwanza kilikuwa ni Brazzaville, Congo, cha pili ni Libreville, Gabon, na cha tatu ni huko Abidjan, Ivory Coast. Ndege hiyo ilipofika katika kituo cha kwanza Brazzaville, shida za injini zilibainika. Pamoja na hayo, ndege iliendelea na safari na dakika chache baada ya kuondoka kutoka katika kituo cha pili huko Libreville, injini ya kushoto ilishika moto na ikafeli. Rubani ambaye pia alikuwa amesafirisha timu hiyo siku moja kabla ya ajali hiyo kutoka Mauritania, ambapo kikosi hicho kilicheza na Mauritania, ndipo alipolazimika kuzima injini ya kulia na kusababisha ndege kupoteza nguvu wakati wa kupanda kutoka katika uwanja wa ndege wa Libreville na kupelekea ndege hiyo kuanguka ndani ya maji mita 500. Ripoti ya Gabon iliyotolewa mnamo mwaka 2003 ilisema chanzo cha ajali hiyo ilitokana na hitilafu za ndege hiyo pamoja na uchovu wa rubani. Kesho yake, yani mnamo tarehe 28 Aprili mwaka 1993, dunia nzima ilishikwa na simanzi nzito. Kila kona ya ulimwengu watu walivalia mavazi ya rangi nyeusi kama ishara ya maombolezo wakati wa uopoaji wa miili ya wachezaji hao wa kikosi cha KK11, kwa sasa maarufu kama CHIPOLOPOLO, ambacho hakika kilikuwa kikosi bora sana na hadi hivi leo hakijawahi kutokea. Mtazamaji, makala hii imeandaliwa na kusimuliwa nami, naitwa Hilal Kanal. Tafadhali na kusihi usiache kulike, kushare na kuweka comment yako. Usisahau kusubscribe. Asante.